Habari gani? Hey. Hi guys, my name is Njau wa Qatar. Kama kawaida nimerudi na How I Met My Wife part 4. Sasa tulikuwa tumebaki, tulikuwa tumeachia ati sasa nilienda nikalala nikikula avocados. The following day venye kulikucha, sasa nilimpigia simu nikamwambia leo jioni nitakuja kwako job, kuna tunataka tuongee, sababu venye kuli happen jana sikukuja, ilikuwa ni full day. By the way, unaweza dhani eti ni ujinga, lakini that's what really happens.
Ithire kũ?
Mimi the following morning nilitoka the following sasa kitu saa 5 hivi nilitoka nikaenda karibu huko huko kwa job yake. Ilikuwa ni M-Pesa na bookshop, na walikuwa wanauza viatu. Yeye alikuwa part ya kuuza viatu.
Ũinũkaga ũnjenenekere.
Nikaenda hapo nikamwambia venye kuli happen jana, lakini sikumwambia ilikuwa ni full day ati venye nilifuliwa.
Ũinũkaga kũinũkaga nginya ũthiaga kũinũka.
Sasa kuna venye nilitwist nikamwambia hiyo job venye tumefanya interview naona kama nimepita, though tugoje. Hata hiyo siku nilikuwa niende mjengo na sikuenda kwa sababu si nimekwambia nilikuwa fanya kazi ya mjengo. Na by the way nilikuwa na hiyo nikifanya job ya mjengo ili nione anaweza kuwa wife material hata kama hakuwa ameingia box. Nilikuwa kwa sababu tulikuwa tunapika huko site, ni yeye nikienda hapo ni yeye nilikuwa natuma boga, enda uninunulie boga na nyanya huko huko kwa soko, na mimi niende nyama na ako kazi kwa na ameandikwa kazi yenyewe.
Ũrĩa ũkenete.
Nikaona she can be a very good wife. Sasa venye tulikuwa tumeongea sasa nini nini, sasa hiyo siku hata by the way hiyo day sitawahi sahau.
Na we mwene aregire kũgũra nĩkĩ?
Akaniambia sawa basi, tutaongea jioni, ukuje unipee push unipeleke stage jioni, si uko huku? Nikamwambia niko huku. Tukaenda jioni, nikampee push mpaka stage, akaniambia, "You know what, I accept to be your girlfriend."
Nĩkĩ Ngai
Nilisikia roho yangu imeguswa, nikasikia matumbo mametoka, nikaona that was a God's plan.
Eh.
Nikaona hawa sawa, umeniambia ukienda kwa stage, to tell you the truth, kutoka hapo akienda stage, kutoka hapo mimi nilienda home direct kwa sababu sasa ni usiku, hata sikukula supper.
Anjĩra atĩ ona iria ũkombete ũnjokeiri.
Aki nilifurahia kwa sababu huyo demu nilikuwa nampenda, nikaona this is a perfect match. Huyu demu huyu siachani na yeye huyu. Sasa venye si akakubali, sasa tukaanza kuongea ile ya jioni, ukienda kwa kitanda hata hujisikii kujifunika, hata ukijifunika una siku ya kujifunua, hata ukijifunua unaona hapana, oh my love, oh my what. Hatukukaa sana na yeye nini kabla sasa akuje kunitembelea. Sasa kitu 2 weeks nikamuinvite kwangu, akakuja. Wakati alipokuja, sijui kama ni mimi nilikuwaga wa kwanza kufanywa hivyo.
Na ũgũkwĩra atĩa?
Mimi saa hii nasikia damu inataka kuteremka. Si unajua sasa sisi sio wale ati kusema ati. By the way, my first date nilimpatia strungi, hiyo sitai sahau. Na hapana, strungi ni mimi nilikunywa. Alikunywa soda ya black currant na alikuwa ameikataa. Alikuwa ameikataa, alikuwa anataka kunywa turungi na bado alikunywa hiyo turungi yangu. Akaniambia, "Babe, nataka tusheke yenyewe nataka." Na nini ingine nili strungi, black currant na mkate. Siku ati mimi sikuwa najua venye ukikuja date ati ni vitu romantic nini. Akakuja. Kakaa kitu tunaongea tu hapo majoski majoski, macho ikaanza kuchange yangu, yake haifanyi kitu. Haya, yangu ikachange ikakuwa butter lemon. Oh my sweetheart. Amwambia kwanza nilimwambia aki, unaona nikikalia hii kiti kwangu kulikuwa na sofa, nilikuwa na sofa set. Nilikuwa nimepewa sofa set. Ya, moja ilikuwa imekaa side hii iko karibu na nini na ukuta ya nyumba, na hapo nyuma ni bedroom. Nikaenda bedroom. Sasa ni jaro ya kumuita bedroom. Haya ya ya. Kwa hivyo unajua mimi sipendi kukaa kwa kiti. Mimi sijui kwa nini hiyo hatutoshei. Unajua kiti ilikuwa moja na kingine karibu. Pana kuja nitakalia kale kadogo na wewe ukalia. Mkamwambia hapana, mgeni siku ya kwanza anataka uone kama mattress nimetandasa. Kuja. Unajua sasa mimi namwambia vitu zingine na joski na joski na joski na joski. Juu mimi napenda majoski joski kwanza joski kumjoski sasa hivi.
Akakuja bedroom. Wacha nikwambie wadau. Guy, kama unataka kujua Kenya niliambiwa, oh my God, please subscribe and continue watching How I Met My Wife. I love you, girlfriends and boyfriends. Thank you. Oh, by the way, nilitoka dry fry ama sikutoka? Continue subscribing and you will know.